Guys, mu mazina yanjye nitwa Batamuriza Dorothée, nkaba ndi umunyarwandakazi, iwacu akaba ari mu Rwanda, i Kigali, Kicukiro. Kandi ikindi nifuje kubatumira gukurikirana channel yacu Mkoi TV, Abanyarwanda n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, mukurikirane ino channel icishaho story nyinshi, indirimbo, amafilime menshi yo muri Tanzania. Ndabishimiye, ndabakunda cyane cyane cyane. Bisous bisous bisous. Hello guys, kwa majina yangu naitwa Dorothea Boniface Batamuriza. Mimi nakaa Dar es Salaam, cause ni Mnyarwanda. Halafu nawakaribisha sana sana kufuatilia channel yetu Mkoi TV ambayo utaikuta YouTube, utashare, comment na subscribe. Alafu usisahau kugonga ile alama ya kengele pale ili kufuatilia vitu mbalimbali kama stories, movie, vitu kama hivyo vizuri vinapatikana kwenye hii channel. Chao chao, nawapenda. Mkoi TV. Mkoi TV
daima mbele.
Mkoi TV.
Assalamu alaikum kwa Waislamu wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wenye imani tofauti na mimi, kwanza nianze kabisa na kushukuru ndugu mwandishi Livingstone Mkoi na redio EFM kwa kunifanya leo niongee kile ambacho siku zote kilikuwa kinanitesa katika maisha yangu. Niweze kusema tu nashukuru sana maisha ambayo tunaishi sasa hivi tofauti walikuwa wanaishi wazazi wetu hapo nyuma. Nianze kabisa kushukuru Radio EFM kwa kuturahisishia hiki kipindi. Kimekuwa cha Watanzania, kila mmoja anatoa kero zake na kila mmoja anaongea linalomsibu katika maisha yake. Kiukweli kabisa, nianze na kusema maisha ambayo nimepitia ni makubwa tofauti na umri wangu, au niweze kusema umri wangu mdogo tofauti na maisha ambayo mimi nimeshawahi kuishi. Kwa majina kidogo nisingependa kuweka wazi, ila ningependa ujifunze kupitia haya ambayo mimi yamenikuta katika maisha yangu, au msaada kwa Watanzania wenzangu, ushauri na hata maombi yenu pia nadhani atanisaidia mimi kuwa sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata msaada wote na sielewi. Nianze na kusema kwanza kabisa, mpaka sasa hivi mwanamke mwenzenu, kwa wanawake wenzangu wanaonisikiliza, na sindano sehemu za siri ambazo zipo zinadumu mpaka sasa hivi tunavyoongea. Sikutani na mwanaume wa aina yoyote kutana naye. Nina sindano sehemu za siri na nimehangaika kadri ninavyohangaika, lakini sindano hizo hazijatoka na zinanitesa katika maisha yangu. Kabla ya hapo, mimi ni mzaliwa wa Kilwa, kwetu ni Njinjo. Nimezaliwa tu huko, lakini baba yangu na mama yangu ni wakazi wa Morogoro. Huko walienda tu kwa sababu ya maisha mengine, ila walikaa kule. Sisi tuliamua tena kurudi. Tulivyotoka kule tulirudi Dar. Maisha yakaanza hapa upya. Katika familia tuko wawili, ambaye mimi ni mtoto wa kike wa kwanza na mdogo wangu wa kiume wa pili. Tupo wawili tu katika familia yetu. Baada ya kutoka kule Kilwa, tulifika sehemu moja kwanza kunaitwa Mkuranga. Hapo napo tulikwama kimaisha. Babangu akakaa pale akapata kazi ya ulinzi akawa anafanya fanya. Basi mwisho wa siku akaumwa kidogo, babangu akapoteza maisha. Kwa maisha mimi tulikuwa tumebaki mimi, mama pamoja na mdogo wangu. Mama yeye baada ya baba kufariki, toka hapo alikuwa ni mtu ambaye anasuka suka watu nywele. Tulikuwa tunakula tunaishi kwa kutumia mamangu anasuka, na babangu alikuwa mlinzi, ila ndo sasa hivi yuko mbele yake, Mungu amrehemu. Tulivyotoka hapo tukaja kuna sehemu moja kunaitwa Tegeta Salasala Mivumoni huku. Huku ndo tulipohamia, tulianza kuja tukapanga, ndo tukaanza maisha yetu huku. Mdogo wangu akawa anasoma shule moja inaitwa Kisauke kwa jina na muhifadhi, akawa anasoma. Sasa kusoma, ndugu mwandishi Livingstone Mkoi, kama unavyoona mazingira ya hapa nyumbani, akawa mdogo wangu Siku ya kwanza kaenda shule karudi, kuna sehemu moja kuna mkorosho mkubwa kabla ya hivi kufika hapa nyumbani. Aliokota pete nzuri sana, kaja nayo nyumbani. Kuja nayo nyumbani, akasema dada, nimekuta pete. Nikaangalia na tulikuwa na mama. Mama kaiona ile pete, akaidaka ilete mwanangu nione. Kuangalia, mbona pete nzuri sana. Umeokota wapi? Yaani mfano kama ni inang'aa, ni rangi ya silver, inang'aa sana. Kuja kuangalia inaonekana pete ni pete nzuri afu ina gharama. Kabidi mama achukue ajaribishe kwenye kidole. Ah, hii mwanangu nishaivaa hii. Haya. Mama akaweka kwenye kidole akawa amevaa ile pete. Kuvaa akaondoka shule mdogo wangu. Siku ambayo amempa pete mama, siku ya pili, siku ya tatu yake akaenda akarudi tena na cheni. Cheni nzuri tu. Kaenda akampa mama. Hiyo cheni ni nzuri. Sasa nikamwambia kila siku vitu vinaokota wewe tu, sijui ukawa umejiingiza kwenye makundi huko unakabakaba watu. Kwa nini hivyo vitu unaokota wewe tu? Na maana hivyo vitu unaviona wewe tu, mbona cheni pete, mbona vitu ni vizuri vizuri. Akawa anasema hamna dada, mimi sina tabia hiyo. Akasema, nikamwambia haya, kuwa makini. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mama anaanza kuumwa kichwa. Jamani mwanangu naumwa kichwa. Kichwa, kichwa, anasikitika kichwa. Anasikitika tumbo, kichwa. Tukajiuliza mbona shida imeanza ghafla hivi, tatizo nini? Tukawa tumempeleka hospitali za hapa hapa nyumbani kwetu hapa dispensary, akapata dawa kurudi nyumbani. Hali kaendelea hivyo hivyo, tukasema hapana. Tukaenda Tegeta hospitali moja hivi, kwa jina nisingependa kuitaja hiyo hospitali, ya mtu binafsi pia. Tukaenda kapimwa mama, akaambiwa huyu kidogo maji na nini damu kidogo imepungua. Kwa jitahidi kumnunulia matunda matunda, anatumia matunda sijui. Sawa, sisi tukaenda tukawa tunampa mama matunda matunda, tukawa tunapata tukiambiwa hii dawa inaongeza nini, majani sijui ya nini. Namchemshia mama tunampa anakunywa, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Tukajiuliza tatizo nini? Mbona hali mama inazidi kuwa mbaya? Tukasema hapana. Tukawa tubadilishe hospitali, tukawa tunabadilisha hospitali. Mwendo pia ni ule ule. Tukaambiwa mbona huyu damu hana? Hana kabisa damu, tatizo nini? Kuja kuangalia nini nini hana. Tukabidi tumpeleke hospitali ya Roshan Road nadhani. Roshan Road tukampeleka ile Roshan Road kwa sababu ya vipimo vya nini vya kansa. Tukaenda kule akapimwa pimwa, sijui labda kansa ya damu, kansa nini, hana. Yuko vizuri kabisa. Tumrudishe akawa mlimu. Anaongezewa chupa ya damu leo, kesho mwendo ni ule ule. Anaongezewa damu leo, kesho mwendo ni ule. Tukasema mbona limekuwa mbaya sasa. Kuna jamaa zetu ambao mimi mwenyewe siwajui binafsi, ila wako Morogoro ambako ndo nyumbani. Ila tu wao wazazi walikuwa wanaishi tofauti na huko kulingana na maisha tu, jinsi ya kutafuta maisha. Tukapiga simu bwana, hali ya huku na nile mama mwenyewe katoa namba, tukapiga simu, hali ya ndugu yenu iko hivi na hivi na hivi, hali imekuwa mbaya na tushangaika hospitali, tushatupa gharama nyingi, hali naona bado haiko sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kama mnaweza mtusaidie angalau tuangalie upande mwingine wa pili. Wakasema basi haina shida, Morogoro kuna mtu anaweza, ni kijana tu mdogo ila anaweza, ngoja tutafute nauli, maana kilikuwa unaniliki nani kipindi cha mavuno mavuno, tuje, haina shida kweli. Wale wakananiliu, tukamtumia nauli yule mtu akaja. Kuja tukafika mpaka huku, akaja akamwangalia mama, akasema hata hivyo nyinyi mna Mungu sana, kwa hali alikuwa mama yenu huyu mpaka sasa hivi mngekuwa mshamkosa, mbona mmekaa naye muda mrefu? Akasema sisi tulikuwa tujui, sisi tulikuwa tunampeleka tu hospitali na sehemu nyingine kadhalika, tulikuwa tujui. Akasema da, basi sawa, kwa vile anaumwa na hali yake sio nzuri, kazi inabidi nisianze kuchelewa kuifanya. Sisi tukamwambia sawa kweli. Siku Tukaambiwa tutafute karai, nadhani karai kila mtu anaitambua, wanaokaangia vitafuno akina mama. Tukatafuta karai kubwa, kaka jikoni na dawa zake anazozijua, akamwambia mama, naomba vua pete. Vua pete, pete ivuliki. Akafanya mambo yake, kweli pete ikavuka na cheni ile kuja kutia kwenye karai. Ndugu mwandishi, yani sijui nikuelezee vipi, yani sijui nielezee vipi, yani kila mmoja hasikie kinachoongea, yani aguswe na hizi hisia ambazo mimi ninazo, sijui niongee vipi ndugu mwandishi. Damu kama unavyoona mtu anachemsha kitu, yani sijui niseme anachemsha nini, yani kitu kinatoka mapovu kwenye karai, mapovu yale yanavyotoka, mapovu yanavyotoka, basi na damu zinajaa, damu zinajaa, damu zinajaa, damu zinajaa. Ndugu mwandishi, mganga akatuambia, si mnaona hizi damu? Kwa kadri kila siku hii pete na cheni vilikuwa sio vitu vya kawaida, ilikuwa ni majini. Kwa kila siku ilikuwa mama yenu ananyonywa damu kila siku, na ndio maana nikasema jamani, mama yenu ana Mungu mpaka leo anaishi. Kwa kila siku mama yenu ananyonywa damu. Basi sisi tukashukuru Mungu pale kweli, akamfanyia tiba tiba tiba. Ndugu mwandishi, ninavyokuambia, mama yetu akawa mzima, akawa haumwi kichwa, akawa haumwi tumbo wala kidole. Mama akaja akawa kwenye hali yake nzuri kama mara ya kwanza, akaja akawa na afya huku na kule. Tukakaa kwenye kikao, tukamwambia siku, tukaongea kulingana na mama yetu umemtibia mpaka sasa hivi unadai shilingi ngapi? Jibu la mtaalamu akasema, mimi shida yangu milioni 2 tu, ila mimi sitaki milioni 2, mimi nilikuwa nataka mke. Unataka mke? Mke yupi? Ndugu anamuuliza pale na mama wako pale. Akasema mama ana binti yake, mimi nimempenda. Mimi nilikuwa tu nataka tu anipe binti yake nimuoe. Ndugu mwandishi, binti yenyewe ni mimi, kumbuka tuko wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilifadhaika sana maneno ya yule mganga, sikuyafurahia. Niliinuka kwanza nikaondoka. Huko nyuma sikujua kilijadiliwa kitu gani. Baadaye kabisa ndugu akaniita akaniambia, mpaka dakika hii mamako kapona na asingepona kwa sababu ya yule mganga mpaka dakika hii. Na yeye lengo lake amesema anataka kukuoa. Je, wewe unalichukuliaje hili swala? Nikaambia jamani, mimi hapana. La kwanza sijampenda, la pili siwezi kuolewa na mwanaume ambaye sijampenda. Kingine vile vile huyu tumekuja kumchukua kwa ajili ya kumtibu mama na wala hatujaja kwa ajili ya kujadiliana kuhusu swala la ndoa. Mbona jamani mnanifanyia hivi, mnanikosea? Haitabidi ukubali tu kwa sababu hivi. Na nikasema hapana jamani. Nilikataa ndugu mwandishi. Yule mganga siku yake kuondoka ilikuwa ishafika. Alichosema mganga akasemaje? Mimi naondoka, ila yeye ni mwanamke na ana jambo lile ana uwezo kufikiria, mwacheni afikirie. Kama atakubali tutajulishana kwenye simu, ila mimi sitaki hata hela yenu hata shilingi 10. Tutajulishana kwenye simu, mimi ni yangu ni muoe. Ndugu mwandishi, yule mganga kweli akaondoka zake. Kuondoka huku tena ndo nalazimishwa, oh sijui kubali kuolewa, shida nini hivi na hivi. Mimi msimamo wangu ulikuwa pale pale ndugu mwandishi, nikasema hapana, siwezi kuolewa na mwanaume ambaye sijampenda na wala sijampangilia. Basi mama kama kawaida yake kwenye shughuli zake za upambaji pambaji na kusuka, siku akatoka zake huko, alipata kazi Bagamoyo. Basi ndugu mwandishi, mamangu akapata kazi Bagamoyo, tenda zake hizi. Kufika Bagamoyo kule kafanya kazi yake vizuri, tukawasiliana, tukawa tumeandaa chakula nyumbani. Baada ya kufika, kuna sehemu moja kunaitwa maeneo ya Bunju. Basi ilipatikana ajali, kuwa na ajali, kuna majeruhi na walofariki, na mimi mamangu alikuwa mmoja wapo katika ile ajali akafa. Kufariki basi tulilia kwa huzuni, tukalia ya kuangalia maisha ambayo tuko nayo. Basi Basi tukashukuru Mungu tu, tukaja tukazika. Sasa tulizika Wazo, kila mtu Wazo anapajua nyuma ya Wazo kuna makaburi. Ndio tukaenda tukazika huko cha Simba. Kuzika, tukarudi nyumbani, maisha mengine yakaendelea. Tukaendelea kuishi, kukakaa. Kisha kuwa binti. Japokuwa kwa imani yangu nadhani kila mmoja na imani yake na najua. Nilijitunza kama msichana, sikuwahi kukutana na mwanaume. Katika kuhangaika nikakutana na kijana mwenzangu, nadhani katika kukosea kila mmoja anakosea, uwe Mkristo uwe Muislamu. Katika mapungufu binadamu yote hakuna anayekosa. Kutana na kijana huyo, tuliongea mambo mengi sana, tukapanga mambo mengi. Basi tukaanzisha urafiki, akaniambia kwamba anahitaji kukutana na mimi. Sawa, na kweli siku tumeandaa vizuri jinsi ya kukutana, tukapanga sehemu tukutane, akachukua chumba. Kuchukua chumba, ndugu mwandishi, mimi nikatoka nyumbani nikaenda mpaka kule. Kweli tukaandaa mazingira mimi na wewe kukutana kimwili. Basi kufika pale, ndugu mwandishi, tushaandaa tayari mazingira yale, mwanaume anataka tu kuniingilia. Yaani tayari tushaingia kwenye yale mambo, anataka tu kuingiza. Ndugu mwandishi, yule mwanaume aliruka na huku anapiga kelele, analia. Aliruka, alipiga kelele, unaniumiza. Kutoka pale, ndugu mwandishi, sehemu zake za siri zilikuwa zinatoka damu. Nadhani sehemu za siri mnazijua za mwanaume, na alikuwa ni yake aniingilie. Kaanza kutoka damu, anapiga kelele huku kajiziba. Alichanganyikiwa pale kitandani tulipolala, damu zinaruka hivi. Mimi kuja kujiangalia, mbona niko sawa tu, kuja kujiangalia kujishika, mbona niko sawa, ni kama nimekuumiza mimi kweli? Mbona mimi sina tatizo, niko sawa tu. Kuja kujiangalia mimi niko sawa, sijavaa chupi labda kusema labda kuna nini, yani nipo tu kama nilivyozaliwa, na tumeshaandaa kwa ajili ya iko kitu. Sasa iko kitu kimekuchoma kimetoka wapi? Ndugu mwandishi, nibaki kushangaa pale, mlama mshangao na kuwaza bila, yani na kutafakari kilichotokea, sikuwa na jibu. Baada ya hapo, ndugu mwandishi, niliondoka nikiwa mnyonge. Kuondoka nafika nyumbani, unaingia ujumbe kwenye simu yangu kwamba yani bado utakutana na mengi sana katika ya maisha na ipo siku utakuja kunikumbuka. Ule ujumbe nikausoma, lakini namba ilikuwa ngeni kwangu, sikuweza kuitambua, sikutuma message, ikabidi nipige moja kwa moja. Nikaongea halo, akanijibu we, nimekuta jumbe kwenye simu yangu, nani mwenzangu? Akaniambia mimi nilomtibia mama yako. Mama yako amefariki kwa sababu ulinidhulumu. Tulikudhulumu lakini tulikubaliana hela na hela ulikataa. Mimi sikutaka hela, nilikuwa nakutaka wewe. Sasa hilo sio makubaliano, na mimi sijavutiwa na wewe na mimi sikutaki. Achana na maisha yangu. Akaniambia ah, ndio unavyoweza kusema hivyo. Nikamwambia ya, mimi tulishamalizana. Hukutaka hela lakini umesha angalia kilichotokea. Na maana kufariki kwa mama ni mipango ya Mungu tu, kwa mimi sijali kwa kilichotokea kwa sababu mamangu ametangulia na mimi naamini hakuna mtu ambaye atakayeishi milele. Kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Nilimkatia simu ndugu mwandishi, nikabaki nikitafakari kwa kilichonitokea. Kwa nini kimetokea kile kitu? Alafu mbona mimi niko vizuri, hakuna chochote ambacho kipo kwenye mwili wangu. Yaani sijioni kwamba na chochote ndugu mwandishi, yani yoyote yule hawe, yani sijui nielezeje. Ila kifupi sina chochote kwenye mwili wangu ambao hata mimi mwenyewe ukasema kwamba labda kweli kitu kimetokea kwangu. Basi maisha kaendelea.
Bado mwanamke, bado msichana, nipo kwenye matamanio bado kwenye vishawishi. Nikaendaenda nikapata tena rafiki mwingine. Hivyo hivyo tuliongea mengi nini, alinipromise hadi ndoa, tuliongea vitu vingi sana, sawa sawa. Tulipanga naye kweli kukutana naye. Nikaandaa mazingira mazuri ya kukutana na yeye. Tukatoka pale, nikatoka nyumbani, nikaelekea sehemu nikutane naye, tukaenda kwenda kule, ndugu mwandishi, tumeandaana vizuri kwa ajili ya mapenzi, yani vizuri kabisa. Ndugu mwandishi, narudia tena, kitendo cha kutaka kuniingilia tu, ameruka kachomwa sindano, yani tena ile ilikuwa kubwa kuliko, maana ile tuseme kama iliingia upande wa kwanza ukatokea upande wa pili, damu zinatoka, analia kachanganyikiwa. Imagine ndugu mwandishi, hali kama hiyo sio kawaida kwenye kichwa cha mwanaume, inatokea hali kama hiyo kwa kawaida. Ndugu mwandishi, hakuna mtu ambaye angeweza kunielewa. Yule kaka kwanza aliniangalia kwa gazba, kwa hasira, yani sipati kukwambia. Analia kwa maumivu kama mtoto, anapiga kelele yani ya kwamba anataka kufa. Na nibaki nimwangalie mpaka namuonea huruma, mpaka sasa mimi nikawa nalia. Ndugu mwandishi, kuna vitu vingine mpaka navunjika moyo kuviongelea, yani sijui hata nikwambie nini, maana kila kinachotokea kwenye maisha yangu nahisi ni ndoto, kwa sababu sijawahi kuona na wala sijawahi kusikia hivi vitu. Lakini sasa ambavyo sijawahi kuona na kusikia, lakini vipo katika maisha yangu mimi ambayo naishi na vinanitokea mimi mwenyewe nikiwa naviona. Basi ndugu mwandishi, alilia sana kwa gazba, akachukua nguo akaondoka, akaniacha mimi nikiwa mwenyewe mule. Mimi nikatoka nikainuka, kabidi niondoke. Kuondoka nikawa ni mtu wa kulia, ni mtu wa kulaumu, nimekosa nini na kwa nini itokee hivi, na mbona sijioni kama nina hilo tatizo, mbona kama na sindano, mbona sijioni. Naingia chooni mara mbili mbili, najisafisha, najiangalia, sioni chochote. Sasa wale wanachomwa vinatoka wapi? Sielewi ndugu mwandishi, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Nikabidi nitulie kwanza kwa imani yangu, nikawa namuomba Mungu kila siku. Nikakutana na kijana mmoja alikuwa rafiki yangu, tukawa tuna chat chat tu siku, nikakutana naye. Yaani unajua wakati mwingine unatamani vitu vingine viwe vya siri vya maishani kwako, lakini ndugu mwandishi, kwa hii hali ambayo imenikuta mimi huwezi ukaficha. Huwezi ukaficha hata kama huwe jasiri vipi, huwezi ukaficha kitu ambacho kimenikuta mimi. Kwa mtu yoyote asingeweza kuficha, lazima angeomba msaada mbalimbali. Nikamuuliza yule kaka, akaniambia sikiliza nikwambie, mimi nakupenda na kukupenda kwangu mimi nahitaji nikuoe, sitaki nikuchezee. Nataka nikuoe ndipo mimi na tuingiliane. Labda yaweza kuwa hicho nachotaka kufanya ni kosa kwa Mungu anaamua kukuhukumu hapa hapa. Lakini mimi sitofanya na wewe chochote mpaka nitakapokuoa. Je, uko tayari? Ndugu mwandishi, kwa wakati huo mimi niseme tu ukweli, nilikuwa niko tayari. Nilikuwa niko tayari na nilikubali, nikaona labda yaweza kuwa niko sahihi kwa sababu niliomba ushauri, niliomba msaada, lakini mwisho wa siku akaniambia hivyo, nikaona ni vizuri. Akaniambia mimi mambo unataka kufanya ni kinyume cha Mungu. Nadhani mnajua Wakristo, Waislamu tunafanya vitu wakati mwingine tunamkosea Mungu wetu, lakini ndio hivyo tunafanya tu kwa sababu tunajipangilia sisi, lakini hakuna tunachomkera Mwenyezi Mungu kama kufanya ngono au kufanya tendo lolote la ndoa bila kuoana au kumshirikisha Mungu katika jambo hilo, ila kwa sababu sisi tumepanga ya kwetu, ndio hivyo tunajiamulia tu kufanya.
Mimi nilikubali kweli, kaka alifanya taratibu zote, alitoa barua, alitoa mahali, tukapanga siku ya harusi. Niliolewa kweli. Nilivyoolewa, ndugu mwandishi, kama unavyojua ndoa watu wakishaondoka, inachobaki pale ni furaha tu na mume wako. Kweli tulifurahi, tuliongea mengi. Basi ikafika usiku, tukaandaliwa chakula, tukaandaliwa maji. Mwendo ni ule ule, ndugu mwandishi, sipati kukuelezea. Yaani hata sijui nakwambiaje. Naishukuru sana EFM. Naishukuru sana Radio EFM jamani. Yaani sijui leo ningeongelea wapi. Ndugu mwandishi, nakutana na mume wangu. Mwendo ni ule tu katobolewa, analia. Analia. Ananiambia kabisa, unaniua mke wangu. Mke wangu unaniua. Mimi jamani nakuua na nini? Damu katobolewa kwenye kichwa cha ume wake. Damu zinamtoka. Na mimi sasa pale imani kanishinda, naanza kulia. Kweli? Hata mume wa ndoa kweli jamani? Kwa gazba akaniambia kwa hali hii. Hapana. Nilikaa naye ndani kama ya wiki ya kuniingilia tena baada ya siku ile. Akaniambia nakupenda sana mke wangu, lakini katika yale ambayo amenikuta siwezi kuvumilia. Siwezi. Na mimi mtoto wa Kiislamu naruhusiwa ndio kuolewa zaidi ya mmoja, lakini siwezi nikaendelea kukaa na wewe. Kwa sababu hata kama nikikaa na wewe nakaa naye tu kama boshin. Na mimi uwezo wa kuoa wake wawili sina, ni bora tu nikuache, nitafute mke niishi naye kwa hali ile. Basi nililia nikasema, kipi mimi nimekosea? Kipi kitu gani ambacho nimefanya nimemkosea huyu mtu? Yaani huyu ni mtu au ni nani ambaye ananifanyia hivi? Siku tumekaa kama wiki, nilivyosema ndugu mwandishi na mume wangu. Akaniambia msubiria nijaribu, yaani mume wangu alitaka kunifanya, yani aniingize kidole sehemu ya ukeni kwangu, yani aone kwamba akiingiza kidole atachomwa. Ndugu mwandishi, alijitahidi kufanya hivyo mume wangu, hakuchomwa. Hakuchomwa kabisa. Akafanya hivyo kwa hisia mpaka mwenyewe akajimalizia shida zake kwa siku hiyo. Akaona basi labda tulitokea ile, ngoja nijaribu tena. Ndugu mwandishi, sijui hata nicheke, sijui hata nilie, nifanyaje. Kitendo cha kutaka kufanya vile tu tena, mwendo ni ule ule. Kachomwa, damu tena zinamtoka. Kama unavyojua wanaume, ukishakuwa na mke ndani alafu ndoa yenyewe kuja kuangalia ni mpya, mje kukutana hata siku moja, kila mmoja anakuwa na shauku na mwenzake. Ikashindikana tena. Kabla hajaniacha nilimuulizaga story yangu, akaniambia sikiliza nikwambie kitu mke wangu. Naomba tutafute huyo mganga ambaye alishawahi kumtibia mamako kwenye matatizo yale mamako. Nikamwambia kuhusu hilo halina shida. Kule nikaongea na kina mama mdogo Morogoro kule, maana watu tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu tu, na kile kilichotokea nilikuwa nawaelezea, na wenyewe walikuwa wanajitahidi nihangaike nihangaike. Kufika kule tukaambiwa bwana huyu mtu huyu, si kwamba tunafika sisi tu, tukaambiwa mtu kapoteza maisha, yaani ndugu mwandishi amefariki. Sina cha kusema. Sina cha kusema ndugu mwandishi. Livingstone Mkoi, ni kushukuru na EFM Radio ndo chanzo cha kutafuta msaada ili nisaidiwe. Jamani Watanzania wenzangu, kama kwenye maombi, kama maana nimeshahangaika, kama kwenye maombi, kama wapi, maana kila mtu anasema lake. Jamani ndugu mwandishi, Nahitaji msaada wa Tanzania. Hali ishakuwa hivyo, nakosa mume, sina mahusiano kulingana na hali yangu. Msaada kwamba kila mtu ananiambia labda maombi. Jamani wa Tanzania, maombi yenu, na nipate tu sehemu yote msaada, niangalie hili tatizo kwamba linaweza kuisha au linaishaje. Yote kwa yote nishukuru FM Radio na Livingstone Mkoi. Imekuwa redio ya Watanzania na kila mmoja kuelezea shida zake na matatizo yangu. Kwa hiyo shida kubwa ndio hiyo, matatizo yangu ndio hayo yananisumbua. Kwa nilikuwa naomba msaada wenu Watanzania wenzangu ambao mmepoteza muda wenu kwa kunisikiliza.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza nianze kwa kushukuru hii FM Radio pamoja na Mkoi TV kwa kutuletea habari za kufurahisha na kusisimua. Ndugu mwandishi pamoja na Watanzania kwa ujumla, hadithi ambaye anayesimulia huyu dada, hii simulizi ya huyu dada ni ya kweli kabisa, ni ya kweli kabisa, na mimi ni moja kati ya wahanga ambao tumekutwa na janga hilo la kuchomwa na sindano kali iliyopo ndani ya mwili wa huyo dada. Huyu dada ametoa simulizi hiki, lakini simulizi ameitoa kwa, yani ameisimulia kwa wepesi sana, tena kwa wepesi zaidi. Lakini sisi ambao tumekutana na hayo majanga, tumekutana na hiyo sindano iliyopo ndani ya mwili wake, sisi ndo tunajua tumepatwa na maumivu gani, sisi ndo tunajua tulikutwa na hali gani. Kiukweli ndugu mwandishi, huyu binti mimi nakumbuka mara ya kwanza nilikutana naye katika sherehe, ilikuwa ni usiku wa vyombo, maana mimi kazi yangu ni DJ, nilikuwa napiga mziki pale, mara nikamuona huyo binti. Kiukweli kama unavyomuona wewe mwenyewe ni mzuri, ni mzuri. Mtu yoyote ambaye akimuona huyo binti hawezi kuacha kumsimamisha kuongea naye, na kama sidhani kama anapita hata hatua 10 bila kusimamishwa na kijana wa aina yoyote au hata mzee mwenye umri wa makamu ambaye amekamilika. Kiukweli binti ni mzuri. Mimi nilivyomuona kutokana na uzuri wake nikasema hata siwezi kushindwa, ni lazima nitume ndoano yangu. Ndugu mwandishi, kweli bwana, unajua ni sisi ma DJ wakati tunakaga pale na wadogo zetu pale ambao wanajifunza funza kazi, nikamwambia dogo, wewe niitie wewe binti kwanza. Dogo akamuita yule binti, binti akaja, hajawa mbishi kiukweli, hajawa mbishi. Afika pale mimi nikamuuliza, vipi mbona wenzako wanacheza wewe umekaa kimya, yani umekaa tu umepoa? Akaniambia ah, hamna, mimi ndo nilivyo. Kiuhalisia kiukweli mabinti wa sasa eti mziki unapigwa pale akose kucheza afu kavaa kijola kimempendeza ni ngumu. Lakini walikuwa wametulia, tulia, nimetulia kama moja, wala hana pressure. Nikamwambia basi sawa, hapa sasa hivi kwa sababu nipo kazini, naweza tukaonana baadaye tukaongea. Akaniambia hapana. Nikamwambia basi naomba namba ya simu. Sema akawa anaruka ruka. Ila si unajua sisi DJ, ma DJ ndugu mwandishi, sisi tumebarikiwa. Sio kwenye mouse tuna keyboard, tumebarikiwa hadi kwenye maneno. Yaani kuongea tunajua, tuko vizuri. Nikamwambia basi naomba namba ya simu, tutawasiliana. Hakuwa mbishi kiukweli, dada watu akatoa namba ya simu. Alipotoa namba ya simu, mimi nilipofika nyumbani tu nikamcheki. Japokuwa ilikuwa ni usiku mnene, hakunijibu meseji, nimepiga simu hajapokea. Lakini siku ya pili akanicheki. Akaniuliza wewe nani? Nikamwambia mimi DJ. Akaniambia Mr. DJ vipi, safi. Nikamwambia bwana, usiku wa jana nilikuwa na maongezi na wewe. Nilikuwa na maongezi na wewe tena mazito kabisa yani. Je, unaweza ukaja leo nyumbani? Akasema hapana bwana, mimi siwezi kuja. Wewe sema shida yako katika simu. Mimi nikamwambia bwana, kiukweli kutokana na uzuri wako uliokuwa nao, mimi kwako nimekufa nimeoza. Siwezi kusema nikinywa maji na kuona katika glass nitakuwa muongo. Akaniambia da, sawa nimekuelewa. Wewe umetamka katika upande wako. Je, na mimi katika upande wangu nikisema sitaki, nikamwambia utakuwa unaniumiza. Nikamwambia utakuwa unaniumiza. Na kwa nini nikatalie? Kwani mimi nina ubaya gani mtoto wa mwanamke mwenzio? Akacheka akaniambia sawa, mimi sijakukatalia wala sijakukubalia, lakini wewe mwenzako una matatizo. Una matatizo gani wewe? Sasa ujue sisi vijana wengi, mtu akikwambia ana matatizo, huwaga tunapeleka mawazo yetu mbali zaidi. Unajua labda tatizo mtu labda ameathirika. Mimi nikamwambia wewe huwezi kuwa na matatizo bwana wewe. Hivi katika mwili wako matatizo yanakaa wapi? Kila sehemu umekamilika. Na kama Mungu alipoteza muda kufanya kazi ya kuumba mwanadamu, kwake kwa huyu binti alitumia muda mrefu sana. Sio siku 7. Na hisi alimweka reserve, akatengeneza siku 7, alipopumzika akaendelea kazi ya kumtengeneza binti huyu. Kiukweli ni mzuri kama unavyomuona mwenyewe ndugu mwandishi. Yuko vizuri, amekamilika kila idara. Sasa mimi aliponiambia ana matatizo ninajua moja kwa moja ni mwasilika. Nikamwambia usijali bana, nimekwepa na kuepa mishale, nitakosa kukuepa, nitashindwa kukuepa virusi. Maneno mengi tena, sio kama nilikuwa siogopi, ila maneno mengi tena, ili mradi tu mtoto apate kukaa kwenye line. Akaniambia nisikilize, nikwambie, acha utani Mr. DJ. Mimi na matatizo. Wewe huu mwili unaouona hapa mimi nimepungua, na nimepungua kutokana na hayo matatizo. Nikamuuliza tatizo gani? Akaniambia mimi nina sindano, na sindano Ipo sehemu zangu za siri. Kwa hiyo kila mwanaume ninayekutana naye anachomwa na hiyo sindano. Mimi nikacheka sana, nikacheka sana. Kwa wale wapenzi wa filamu wanajua Solo alicheka mpaka ndege wakaruka. Nilicheka sana, ngambia hivi wewe, sindano katika mwili wa mwanadamu inakaaje? Tena sio mwili wa mwanadamu tu, sindano kwa mwanamke mzuri kama wewe inakaaje? Binti akaniambia ni kweli ninachokwambia, mimi na sindano sehemu zangu za siri. Nikaanza kumtania sasa, nikamwambia wewe, mimi na ndugu zangu waganga, yani mashehe, wewe ukija kwangu hilo tatizo mimi linaisha. Binti akaniambia wewe leta tu masiala yako. Sasa unajua tena sisi ambao watu tumezaliwa mikoani tunajiamini, tunajua madawa mengi sana. Mimi ni Muha, mzaliwa wa Kigoma. Kwa hiyo nimechanjiwa tu madawa mengi, lakini nimekulia Morogoro. Baada ya kutoka Morogoro ndo nikaja kukaa huku Dar sasa, maeneo ya Madale hapo nilikuwa nakaa hapo. Sasa mimi nikamwambia bwana, hebu naomba tuonane. Sasa yani kwamba najiamini madawa nilochanjia hata chochote kile siwezi kukutana nacho na hakiwezi kunisumbua, kwa sababu kama mapanga yanadunda itashindwa sindano, itaingia sindano. Panga linadunda, shoka linadunda. Labda bunduki tu ndo sijui kama katika mwili wangu inaweza ikapenya au ipenye, lakini sindano nisumbue mimi? Sindano haiwezi kunisumbua. Nikamwambia naomba tuonane Jumatatu kwa sababu mimi ni DJ, na katika DJ wangu wa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na kesha kuna baa napiga muziki. Kwa hiyo nikamwambia tuonane Jumatatu. Kweli yule dada hakuwa mbishi wa nini, kutokana na mimi maneno mengi akatokea kunia, nikamshinda nguvu maneno mengi tena nimebarikiwa. Akaja Jumatatu akaniambia wewe, mimi nakuja. Nikamwambia sawa basi. Sasa nikawa namuuliza umefikia wapi? Ayambia sasa hivi hapa nakaribia sehemu, nakaribia wazo. Nikamwambia haya sawa. Nikifika hapo nichukue, niambia chukua boda boda na boda boda yangu pale na kijana wangu pale anaitwa Yasini, boda boda Yasini uchawi. Nikamwambia oya, tamchukua hiyo pisi uilete huku. Dogo alipokutana tu kwa na binti akaniambia oya kaka, umenishinda tabia, huyu mtu hatari. Wewe huyu ukioa kaka kama umepanda shamba la miwa katika shule ya msingi. Anacheka. Sasa kipindi yule binti ndo anakuja, kama unavyojua sisi vijana siku hizi sijui kutokana na vyakula vyetu, sijui mafuta mafuta, nguvu zinapungua mapema. Nikaanza kutafuta mbinu mbadala kwa wanangu ambaye najua hawakosagi vitu, hawakosagi nani vitu vya kina Tuisila, hawakosagi vitu vya kina Mayele vya Kongo. Nikamwambia oya, mnipe wanangu, mnipe. Sasa basi sawa, nikachukua mzee, nikajipanga. Binti mpaka anafika mimi niko fresh, shajipanga, shakula vitu vyangu hapo. Akaniambia lakini mimi nikikutana na wewe siku nilikuona katika muziki unakunywa pombe, mimi sitaki unywe pombe. Nikija nikamwambia sawa, sinywi. Kaingia zangu kwa mangi, nikachukua nusu nikakata, nikachukua tangawizi nikatafuna, harufu ya pombe imekata, nimejipanga mwanaume. Kaja kataka chakula, tukaenda naye mpaka barabarani, nikamnunulia chakula. Tukarudi zetu nyumbani na chupa yangu ya maji safi. Geto la msela unajua halina ndoo wala kabati. Chupa yangu ya maji safi moja tu, nikajua akinywa yeye nusu na kunywa kimaaba, yeye anakunywa kidogo na mimi nakunywa kidogo. Kimaaba maaba. Unajua sisi vijana, yani sisi tukishachukua mabinti wakishaingiaga magetoni tunajifanyaga kama watuli sana. Chips unakula kidogo, nyama unakata kidogo, vingi unamlisha yeye. Kala pale tumecheka, tunapiga mastori yetu ndugu mwandishi, tunafurahi. Lakini kinachotuponza vijana wengi sana au wanaume wengi sana, kinachotuponza ni utomaso. Yaani ile laana ya Tomaso ya ubishi wake imetuingia vijana wengi sana, wanaume wengi sana imetuingia. Kwamba yani lazima tuhakikishe ndo tujue kwamba hili tatizo. Basi pale bwana, ndugu mwandishi, kiukweli tukaandaana mimi na yule binti, tukaandaana, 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 tukaandaana. Kutokana na uzuri wake mimi sikuta, nikasema nikichelewa hapa nitafeli. Tupo kwa Mkapa tena, binti amejaa huyu hapa, mbuzi amefia kwa mama muuza supu. Kasema sasa tayari ameshanyooka. Ndugu mwandishi, huwezi amini hiki ninachokwambia, uchawi upo. Na ili uamini kama uchawi yupo mpaka ukukuta, usipokukuta huwezi kuamini. Baada ya kuwa nimeshamuandaa yuko vizuri, lakini akanitahadharisha akaniambia kuwa makini, nina sindano, nimeshakwambia. Mimi nafanya hivi tu kwa sababu ni binadamu, nimeumbiwa hili jambo. Kwa mimi siwezi kukatalia, sina siwezi, yani siwezi kukatalia. Fanya unachokifanya, lakini kuwa makini. Nikacheka, nikamwambia wewe, katika mwili huu sindano unakaa wapi? Wewe mwili hata kama ukiwekwa kijiti cha uzazi siwezi kukiona kwa sababu mwili umenona. Nasema we haya tu. Ndugu mwandishi na Watanzania kwa ujumla ambaye mnanisikiliza hapa sasa hivi, kilichonitokea Sijawahi kuhisi maumivu makubwa kama niliyoyahisi siku hiyo. Nilivyoingia tu nilikutana na maumivu makali, yani nilichomwa na kitu chenye ncha kali ambaye ni sindano, na sindano yenyewe ipo kama ya kushonea viatu, sindano ambaye mbele ina kama ipo kama ndoano, iling'ang'ania ghafla tu. Nilivyochomoka hivi, ndugu mwandishi, nilianza kugalagala, nilihangaika, kila nikijiangalia damu zinatoka sehemu za siri, nikishika hivi mikono yote inaloa damu. Maji yenyewe ndo nimechukua chupa moja ya Uhai nikijimwagia wapi? Watu wasemaga ukiumia chukua mkojo ujimwagie. Haya, panapotokea pale mkojo wenyewe ndo panapotoa damu, najimwagia vipi? Yule binti alishikwa na butwa halisi, sasa leo nimeua kabisa. Na mimi mwenyewe nikasema kabisa hapa leo mimi ndio nimekufa. Nilihangaika pale, yule binti kake akiniambia pole, nikamwambia fungua mlango ondoka, umeniua. Fungua mlango ondoka, umeniua. Yaani kawa tu nalalamika hivyo. Sasa kwa sababu pale nimekaa ni nyumba ya kupanga na kijana mwenzangu pale, aliposikia zile kelele, afu na yule binti anatoka ndani, yule binti anatoka ndani anakimbia, akajua huko ndani kweli ndugu yangu anakufa. Alivyokuja ndo ninamuonesha, bwana, hebu ona. Jamaa ananichukua anapeleka hospitali. Daktari namuonyesha, anasema wewe umechomwa na nini? Namuhadisia kwamba nimechomwa na sindano iliyokuwa ndani ya sehemu ya ndani ya mwili wa mwanamke. Aamini, anasema hakuna uchawi kama huo. Daktari akafanya matibabu yake, akanifunga bandeji, nimekaa na bandeji siku 4. Nikawa natembea navaa msuli, yani kama nimetoka kufanywa tohara. Lakini yote ni kwa ajili ya ubishi wangu, nimejifanya Tomaso. Aliniambia kwamba ana sindano, mimi nikabisha, nikategemea muku wangu utanisaidia. Lakini mwisho wa siku sindano imeingia. Ndani ya siku 4 hizo nilizokaa nikabandua bandeji. Ndugu mwandishi, kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, nitakuonesha alama uione. Lakini sikuweza kumchukia huyo binti, nikamwambia tu bwana, kutokana na hilo tatizo, hebu jitahidi utembee kwa wataalamu wa kienyeji, wanaweza kukusaidia hilo tatizo lako. Lakini bila hivyo utatuua wengi, nakwambia utatutoboa toboa wengi. Maana kila anayeingia anatoboka, kila anayeingia anatoboka, utawatoboa wangapi? Na sisi tumeumbiwa tamaa. Kila atakaye kutamani anatoboka, kila atakaye kutamani anatobolewa. Tafuta njia. Na ndio njia ya mwisho nikampa hii kwamba bwana, mimi nina namba za Livingstone Mkoi, kwa nikupe namba ya Livingstone Mkoi ukutane naye ili upate kumpa simulizi yako. Huenda kuna watu wapo wanaojua dawa ya hilo tatizo lako watakusaidia, kwa sababu Tanzania kwa tumebarikiwa, tuna miti mingi na vile vile tuna masharifu wengi, tuna wataalamu wengi wa kienyeji, unaweza kukusaidia hilo tatizo lako. Ndio akamtafuta Livingstone Mkoi na kutoa hii simulizi. Lakini simulizi hii kaitoa kawaida sana, ndio maana mimi nikamtafuta tena Mkoi, kwamba bwana, nataka kawe mimi nimekutwa na hili janga, naomba na mimi nichangie hapo, nikazie kwamba na mimi ni muwanga ambaye nimechomwa na hiyo sindano iliyopo ndani ya mwili wa huyu mwanamke. Lakini yote ni kwa ajili ya ubishi wangu. Aliniambia ana matatizo, lakini mimi sikutaka kumuelewa, nikataka nionje kwanza ili ndio nijue tatizo. Baada nitaka nionje ili nijue tatizo, lakini hapo itakiwa kwanza nijue tatizo afu ndio nionje. Kwa hiyo nikajikuta nimejichanganya mwenyewe, nimeingia kwenye mfumo, nimeingia kwenye kopi, nimekutana na sindano, nimetoboka. Hata hivyo ndugu mwandishi, mimi bado nina maradhi ambayo yapo katika mwili wangu. Kila baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, sehemu zangu za siri huwa na vinatoka vipele vikubwa sana vyeusi hapo mpaka niende hospitali nitumie dawa za antibiotic au nitumie midawa. Kuna mtaalamu mmoja nielekeza tena midawa ya kunywa, kwa hiyo nikinywa ndo hiyo hali inakata. Kwa hiyo tatizo kwa huyo binti litawatesa wengi, litawatesa wengi. Ila utomaso mimi ndo uliniponza. Ndugu zangu, uchawi upo. Kama upo ukikukuta ndo utajua kama upo. Asante sana EFM Radio pamoja na Mkoi TV. Niwashukuru tu kwa kunipa muda huu wa kunisikiliza. Asanteni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.